Aliyefanya hiki kitendo, aliyefanya mauaji haya ajisalimishe haraka sana. Mara popote alipo ajisalimishe haraka sana, na asipojisalimisha ajue kabisa kwamba tutamtafuta kwa njia zozote zile kuhakikisha kwamba tunamtia mbaroni. Na niwaombe wanandugu, niwaombe wananchi, mkimuona, mkipata taarifa, nimewapa namba ya simu, tupigieni, tuambieni huyu mtu tumemuona sehemu fulani. Kuna taarifa zilipatikana juzi kwamba ameonekana eneo la Tungi Matofalini kule, wanafamilia wakatoa taarifa, lakini taarifa zile hawakutoa polisi, wakatoa taarifa kwenye kijiwe cha bodaboda, wakatoa taarifa kwenye kijiwe cha bodaboda. Wameondoka bodaboda kama 10 kwenda kule kumtafuta huyo mtu, lakini hawakufanikiwa kumpata. Pia ilikuwa ni njia nzuri ya haraka, lakini njia nzuri ninayoshauri, mna viongozi hapa, kuna jeshi lenu la polisi, tupeni taarifa. Na sisi bahati nzuri polisi ni wataalamu, tuna njia nyingi za kuhakikisha huyo mtu tunampata. Bodaboda wanaweza wakasaidia tu kwa kumkuta na kumkamata, lakini sisi polisi tuna njia nyingi. Ukishatupa taarifa kwamba ameonekana mahala fulani, tutaona je, wakati huu tunaweza kumpata? Tukiona haiwezekani, tutatafuta muda mwingine, tutakuja kwa wakati wetu, lakini wakati huo tutakuwa tunafuatilia kupitia taarifa za kiintelijensia na kutumia askari wetu polisi kata walioko kule. Kwa hiyo tutaweza kumkamata bila matatizo yoyote. Kwa hiyo nisisitize kabisa kwamba tumieni jeshi lenu la polisi. Naomba mtuamini kama jeshi lenu la polisi kwamba tutaendelea kupambana na huu uhalifu kuhakikisha kwamba tunautokomeza kabisa, kuhakikisha kwamba tunautokomeza kabisa. Na niombe familia muwe na uvumilivu mkubwa katika kipindi hiki kigumu, lakini niombe wananchi msilipize kisasi, msilipize kisasi, msilipize kisasi kabisa. Tayari jeshi lenu la polisi limeshachukua jukumu, limeshachukua jukumu la kushughulikia tukio hili. Nyinyi mnachopaswa kufanya ni kutupa tu taarifa kwamba huyu Malima, huyu Shomari ameonekana mahala fulani. Hiyo tu inatosha. Alafu sisi wenyewe polisi tunajua ni namna gani tutakavyoweza kumweka mbaroni.